Yes, bwana inakuwaje? Kama kawaida kwenye Football Knowledge tunaendelea na elimu yetu ya soka na leo kipengele kingine ambacho ningependa tushare na wewe ni kuhusiana na third man runner. Third man runner ni kitu gani kwenye soka? Hii ni mikimbio ya mchezaji wa tatu. Nikimaanisha nini? Tunavyoshambulia, tunavyofika kwenye lango la timu pinzani, tunakuwa tuna idadi ya wachezaji zaidi ya watatu ambao wana lengo la kuchukua ule mpira na kuufikisha kwenye box. Wawili hawa wata coordinate kupeana labda pasi ama namna gani, halafu kutakuwa kuna mchezaji mmoja ambaye yeye jukumu lake linakuwa ni kukimbilia kwenye zile half spaces ili apewe ule mpira, either iwe kwa nafasi ama yeye ndiye aende akaitengeneze ile nafasi. Kwa hiyo third man runner huyu kitaalamu anafanya vitu vinavyoitwa football decoy runs, kwamba yeye atafanya mikimbio sehemu ambayo haina defender, huku kukiwa kuna wachezaji almost wawili au watatu ambao hawa kazi yao ndio inakuwa kucoordinate lile shambulizi, either kwa kupasiana au kwa kupigiana au kwa ile naita possession, kwamba wao wanaomiliki mpira afu kunakuwa kuna mtu ambaye ana charge na kufanya mikimbio kwenye zile half spaces, then ule mpira ukimfikia yeye, yeye ndio atakuwa na jukumu la either kutengeneza nafasi au kwenda kufunga goli.